Bakari Hamad Bakari.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa nafasi hii na mimi kuweza kuchangia hotuba hii ya bajeti ya Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi. Mheshimiwa Naibu Spika, tangia asubuhi leo zinazungumzwa barabara tu hapa, lakini mimi bahati nzuri nitahamia au nitahama kwenye eneo hilo la barabara. Nitakwenda kuchangia kuanzia aya ya 225 mpaka aya ya 227 ambapo inazungumzwa Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania. Mheshimiwa Spika, Bunge la 11 lilipitisha sheria namba 2 ya mwaka 2019, sheria ya Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania. Mheshimiwa Naibu Spika, ni matarajio ya bunge hili pamoja na taifa kuona kwamba sheria ile inaenda kuleta tija kwa taifa, lakini tija kwa mamlaka hii ya hali ya hewa Tanzania. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nimuulize Mheshimiwa Waziri, tangia kupitishwa kwa sheria ile, sheria namba 2, je, ni mafanikio gani yaliyopatikana kwa taifa ama kwa mamlaka hii mpaka leo hii 2021? Mheshimiwa Naibu Spika, nazungumza haya kwa sababu kwenye sheria ile, sheria namba 2, wapo wadau mbalimbali ambao wametajwa kwenye sheria ile. Tuna wadau, bandari ni mdau wa hali ya hewa, aviation ni mdau wa hali ya hewa, mazingira, viwanda, watu wa nishati, barabara, majanga, kilimo, afya, science na technology, wote hawa ni wadau wa hali ya hewa. Sasa namuomba Mheshimiwa Waziri atakapokuja tuambie, je, wanaitumiaje wadau hawa sheria ile, sheria namba 2 ya mamlaka hii ya hali ya hewa? Mheshimiwa Naibu Spika, tunafahamu kwamba sheria haiwezi kutumika ipasavyo kama haijatengenezewa kanuni. Lakini tangia mwaka huo ambapo sheria hii ilipitishwa, lakini mpaka leo hakuna kanuni ambazo zinaiongoza kuifanya sheria ile iende ikatumike inavyopaswa. Sasa tunamuomba Mheshimiwa Waziri atakapokuja atueleze, je, kanuni za sheria namba 2 ya mwaka 2019 imefikia wapi? Imekwama wapi? Tatizo ni nini kwamba mpaka leo kanuni zile hazijapatikana? Mheshimiwa Naibu Spika, Tanzania tuna bahati, tumepata bahati ya kuwa na chuo kinachotoa taaluma ya hali ya hewa. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa nchi za Afrika ni nchi chache sana zenye bahati, zenye vyuo ambavyo vinatoa taaluma hii. Kwa nchi za Afrika, nchi za SADC na hasa nchi za Afrika Mashariki ni nchi chache sana. Tunategemea sana kwamba chuo hichi kingeweza kuitangaza Tanzania, lakini kingeweza pia kuongeza mapato ya mamlaka, lakini pia kuitangaza Tanzania kupitia taaluma hii ya hali ya hewa. Lakini hatuoni kwamba kuna mikakati ipi ya kukifanya chuo hichi kuwa na tija na kuitangaza Tanzania, kuongeza mapato ya nchi yetu, lakini kuongezea mapato ya mamlaka ya hali ya hewa Tanzania. Mheshimiwa Naibu Spika, endapo tutakiwezesha chuo hichi kimiundombinu, naamini kwamba mapato ya mamlaka ya hali ya hewa yataboreka na maslahi yatakuwa mapana zaidi na tija kwa taifa itakuwa pia litaongezeka. Mheshimiwa Naibu Spika, namuomba waziri atakapokuja tuambie ni mikakati ipi alionayo kwenye kukiboresha chuo hichi cha mamlaka ya hali ya hewa ambapo kipo pale Kigoma. Mheshimiwa Naibu Spika, utakubaliana nami kwamba kipindi hiki tulicho nacho na miaka ijayo ambapo majanga yanatokana na hali mbaya ya hewa, taasisi hii ya mamlaka hali ya hewa ni taasisi muhimu sana kwa taifa letu na kwa dunia. Mheshimiwa Naibu Spika, umuhimu wa taasisi hii umeonekana zaidi hata hapa kipindi cha makaribuni Niipongeze sana serikali, lakini pia nipongeze mamlaka hii. Kipindi cha jaribio cha kimbunga cha Jobo walikuwa wanatuhabarisha mara kwa mara. Bila ya habari zile, Mheshimiwa Spika, nchi yetu ingekuwa ipo katika wasiwasi sana. Watu walikuwa na wasiwasi na mali zao, lakini watu walikuwa na wasiwasi na maisha yao. Lakini kupitia mamlaka hii tulikuwa tunapata taarifa za mara kwa mara na ile pressure ilikuwa inashuka kila time ambapo ilikuwa inakuja. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, tunamuomba sana Mheshimiwa Waziri atueleze ana mikakati gani ya kuboresha maslahi ya wafanyakazi ili wafanyakazi wale waweze kufanya kazi zao kwa utulivu na moyo zaidi wa kujitolea. Mheshimiwa Spika, sasa hivi kumekuwa na wafanyakazi wengi wa mamlaka hii wanatoroka, kwa maana wanakimbia, wanakimbilia sehemu nyingine ambazo taasisi ambazo zina maslahi zaidi. Lakini pia kuna wafanyakazi ambao wamepewa barua za kupandishwa madaraja tangia 2016 mpaka leo hii 2021, barua zile zimebakia kuwa ni hewa. Mheshimiwa Spika, tunamuomba waziri atakapokuja atueleze ni kwa nini na ni lini maslahi ya wafanyakazi, ni lini madaraja ya wafanyakazi pale ambao muda mrefu hawajapandishwa madaraja, ni lini sasa watapandishwa madaraja, lakini ni lini barua zile zitajibiwa tangia 2006 16 mpaka leo 2021 watu wamepewa barua ya kupandishwa madaraja, lakini hadi sasa hakuna kilichofanyika. Mheshimiwa Spika, naomba pia tunafahamu kwamba taasisi hii ni taasisi ya Muungano. Kwa hiyo kama ilivyo sasa, namuomba sana Mheshimiwa Waziri na iomba pia serikali inapoajiri ajira hizi za taasisi za Muungano iangalie zaidi pande zote mbili za Muungano. Ile ratio ya 79 kwa 21 ianze kutekelezwa hasa kwenye taasisi hizi za Muungano. Sasa hivi tunazungumza kwamba kuna ratio ya 79 kwa 21, kwa maana ajira zile za Muungano kwa Tanzania bara zitakuwa ni 79 asilimia, lakini kwa Tanzania visiwani itakuwa ni asilimia 21. Naomba sana tutakapoajiri taasisi hizi za Muungano, basi tutumie hichi kigezo, tutumie hii ratio ili kuweza kuweka usawa.